Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Miongoni kati ya sera ambazo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambazo alikuwa anazitumia ni kuhakikisha kwamba anakuza uchumi wa buluu. Waziri wa uchumi wa buluu leo amekutana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kujadili na kuzungumza ni namna gani wanaweza kukuza huu uchumi wa buluu.
Jina langu ni Omar Al Hassan ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Almaida, vile vile ni mtendaji kwenye shughuli hizi za uvuvi. Nimekwenda na meli, nimerudi nayo. Changamoto la kiutendaji, kwa sababu tulikwenda hatukufanikiwa, na unapokwenda tayari ushaingiza gharama kubwa. Unapokuwa umeingiza gharama kubwa na umekwenda hukufanikiwa, kidogo unavunjika moyo. Lazima ukae, ujipange, ujiulize umekosea wapi au kuna tatizo gani. Baadaye ndio tumerudi tena. Sema kweli hatuna wataalamu wa kutosha, isipokuwa mtaalamu wetu mkubwa ni kapteni wetu, kwa sababu yeye ni mzoefu, ana miaka 30 na shughuli hizi, kavua sehemu mbalimbali. Hivyo ndio mtaalamu wetu mkubwa. Hii meli tulileta 2018, lakini tulisurvive miaka miwili kuomba kibali hatujapata, kwa sababu tayari watendaji wote wa serikali wa mamlaka walikuwa wamelewa katika akili yao kama hii sekta ya wageni tu, sio wazawa. Unakwenda mkurugenzi anayehusika anakataa kuonana na wewe, na ilifika kuambiwa hasa kama hamjui wageni wanakuja vipi, mpaka wakapewa vibali ni mamlaka, watendaji wa mamlaka wa DPC. Kwa hivyo tulipata changamoto, tulikuwa miaka miwili meli iko nangani. Nafikiri kwanza nashukuru sasa hivi uongozi wa DPC uliopo ni mzuri, tuna mashirikiano mazuri, wanatupa kila msaada. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hilo. Tayari soko tunalo, ni Wazanzibari, lakini baadaye wao pengine wana utaratibu wa kusafirisha nje, lakini ni Wazanzibari tayari. Kwanza aelewe kila mtu, hii sekta ni ngumu kuliko sekta biashara yoyote. Hii ni sekta tunasema ya kitajiri. Maana humu hii meli kuingiza mafuta lazima uingize mafuta milioni 100 kwa matarajio wewe ukakae siku 40. 50 unaziingiza unaondoka nazo, tayari kushatumia milioni 100. Kwa hivyo ni sekta ngumu sana. Tunachokitaka hasa ni serikali kuweka mfuko maalum wa kuisukuma hii sekta hasa kwa wazawa, kwa sababu wenzetu Seychelles kuna mfuko maalum kwa wazawa. Ukitaka meli pesa unapewa, unakopa kwa, tena mkopo wa muda mrefu miaka 30 unapewa, na ndio maana wakawa wameiweza hii sekta. Kwa hivyo tunaitaka serikali au tunaiomba iweke mfuko maalum kwa wazawa. Hatuna wataalamu, hatuna kapteni wa ndani anayeweza kuvua. Hata hao wafanyakazi wa deki basi wachache sana ambao wamewahi kuvua na Wachina ndio tunawachukua, lakini hatuna kapteni yoyote ambaye anaweza kuii kazi. Ni kazi moja.
Unajua, uvuvi ni mipango ambayo inatokana na kwanza na maisha ya watu. Maisha ya watu lazima wajipange kutokana na uwezo wa kifedha. Sasa kama fursa hii itatolewa vizuri tu, tukashajihishwa inavyotakiwa, basi wavuvi tutaitikia na tuko tayari kujumuika na serikali, na hao watakaotoa mikopo tutalipa ili na sisi tuweze kupata manufaa, kwa sababu katika kitu ambacho kinatupa tabu upatikanaji wa mikopo kwa wakati.
Kuwe na ukweli tu katika hawa wawezeshaji, kwa sababu kama hapa hatakuwa na ukweli, ni wazi kwamba haitokuwa jambo lolote, kwa sababu anayewezeshwa awezeshwe na yule anayewezesha aweze kufanya kazi yake.
Mwananchi wa kawaida ama mvuvi ile mwenye hana dhamana yote anaweza pata mkopo, anaweza nunua boti ama engine na aweze kufanya biashara yake vizuri. Kwa hiyo sasa vile tumeungana na kampuni ya Salman Fisheries, tutawezesha wavuvi kuhakikisha kwamba wamepata zile vifaa, wamepata samaki na wameweza kuuzia hiyo kampuni ya Salman.
Hapa leo tumezindua rasmi uchumi wetu wa bluu. Wavuvi wote wa Zanzibar, samaki yeyote watakayomvua Salimini Fisheries atanunua, kwa sababu tayari soko tunalo la tani 5,000 kila mwezi.
Ayo TV na millardayo.com, ripoti hizi zinatokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga, direkta yangu ni Abu Ranking.